Dada ametoka hospitali.
Harakati za ukombozi wa wanawake kiuchumi zimeendelea kushika kasi kote duniani. Kadri miaka inavyozidi kusonga mbele, wanawake wanaibua mbinu mbalimbali za kuwasaidia kujiimarisha kiuchumi ili kuondokana na hali ya kuwa tegemezi na kujikwamua na umaskini. Nimewatembelea wanawake wanaounda umoja wao walioupa jina la TWCC, yani Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, chama kilichoanzishwa miaka takribani 15 iliyopita na kina wanachama zaidi ya 5,000 Tanzania bara na visiwani. Wanawake hawa walishiriki maonyesho ya kitaifa ya biashara yaliyofanyika Arusha, Tanzania.
Kwanza wanakina mama wamepata kwanza elimu kwa ajili ya bidhaa walizokuwa nazo, wameanza kupata mafunzo mbalimbali, wameweza kuunganishwa kwenye fursa mbalimbali kama maonyesho, fursa za katika mabenki kwa ajili ya kupata mikopo, kuwawezesha kwa ajili ya miradi yao. Kwa hiyo wakina mama wengi sasa hivi ni wamama ambao wameajiri. Kila mmoja ana kiwanda, ameajiri mtu mmoja, wengine mpaka zaidi ya watu 20.
Wengi wa wanawake walio katika umoja huu ni wabunifu, wanamiliki viwanda vidogo na wanatengeneza bidhaa ambazo wanaziuza katika maduka makubwa na madogo nchini Tanzania na pia wanasafirisha nje ya nchi. Kwa mfano, mfanyabiashara huyu kutoka visiwani Zanzibar anahamasisha wanawake kubaki na ngozi zao za asili kwa kutumia vipodozi ambavyo havina kemikali.
Na karafuu, maua ya manjano na parachichi na sabuni pia tumeweka vipodozi vya asili, pia nazo hung'arisha ngozi katika usalama kabisa.
Pamoja na mambo mengine, katika umoja wao huo wanahamasishana kufuata taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na kulipa kodi ili kufanya biashara kihalali. Wengi wao wanakiri kwamba biashara zao zimewawezesha kukidhi mahitaji muhimu katika maisha yao na familia zao kwa ujumla.
Watanzania watumie bidhaa za Kitanzania, maana bidhaa zetu ni nzuri, hazina makemikali ya aina yoyote na bidhaa ni nzuri. Wasinunue tu bidhaa kutoka nje, wachukue bidhaa zetu ambazo zinalimwa hapa hapa Tanzania, maana si pia tunapata mazao kutoka kwa wenzetu ambao wanalima hapa hapa Tanzania, ili na si pia tuweze kuwezesha wengine pia waweze kukua kibiashara na kwenye kilimo pia.
Matarajio yao ni kupanuka zaidi na biashara zao kupata soko kote duniani.